Naam, karibu kwenye maelekezo kidogo kuhusu namna ya kutumia template yetu ya kukusanyia matokeo kwa shule za msingi. Hii ni muhimu kwa wale ambao watainteract na template hii kwa ajili ya kuingiza taarifa, yani score za wanafunzi kwa shule moja moja huko kwenye halmashauri husika. Kwa hiyo utakuwa umepewa template hii, ni template ndogo sana, ina KB chache sana. Kwa hiyo utakachokifanya, template hii utaipa jina la shule, wala usiandike jina refu. Kama shule ni Azimio, andika tu Azimio. Kama shule ni Afesha, andika Afesha. Kama shule ni Kimanga, andika tu Kimanga. Ili name hapa uki right click hapa kuna option ya ku rename, kuna option ya kuipa jina. Kwa mfano mimi hii naipa labda shule yangu inaitwa Bombo kwa herufi kubwa, labda Bombo mfano. Itakuwa umeipa jina Bombo tayari. Kwa hiyo utakuwa na folder lako moja ambalo lina template hizi, utakopi na kupaste hii template kwa shule zote ulizokuwa nazo kwenye halmashauri. Baada ya hapo, kama unashughulika sasa na matokeo ya Bombo, unataka kuingiza taarifa za Bombo, basi shule hiyo utafungua hapa na utakutana na hii template ndani iko hivi. Cha kufanya, let's say shule iwe Azimio, shule iwe Azimio ili tusibadilishe sana. Let's say shule ni Azimio, Azimio ya shule yetu iwe ni Azimio mfano. Na tukifungua template hii tutakuta haina kitu. Hapa nimesha load data za mwaka 2025 kama demo tu ya kufanyia maelekezo. Taarifa za huku juu hazina shida. Utaweka jina la shule hapa sasa, uta double click tu hapa, au kama utafungua kwenye Excel yako, utafungua ikiwa hapa home. Yes, utaenda kwenye view, utaweka formula, sio mbaya, ikawa inaonekana pale. Kwa hiyo utaipa jina hapa, utafuta hapa, kama ni shule inaitwa labda Afesha, utaandika hapo Afesha. Kama shule inaitwa Muheza, utaandika Muheza. Kama shule inaitwa labda Kilimangwido, utaandika hapo Kilimangwido. And then kitu cha kuzingatia sana kwenye hii template ya kukusanyia matokeo, kitu cha kuzingatia sana, usibadilishe hii jina la sheet. Jina la sheet hapa lisibadilike, libaki data kama lilivyoandikwa. Ukibadilisha hapa, shule yako hiyo haitavutwa kwenye mfumo wetu mkubwa, kwa sababu shule ziko nyingi. Kwa shule za msingi kimkoa ziko shule zaidi ya 1110 na au 20 kwa sasa. Kwa hiyo ukisema umess up na template ya shule yako, itatafutwa kosa, shule hiyo ni shule gani haionekani. Na uwe makini pia, ni lazima ujaze mkoa hapa. Mkoa ni Tanga. Kwa hiyo utaikuta template iko wazi. Ni lazima ujaze hapa mkoa Tanga, na utavuta hilo jina Tanga mpaka kwa mtoto wa mwisho. Mfano hii shule yetu ya mfano imeenda mpaka mtoto huyu hapo wa 89. Kwa hiyo hii Tanga nimeivuta mpaka 89. Lakini pia halmashauri yako andika kwa kufanana, yani halmashauri yako ifanane. Usipoiandika vizuri, mfano hii ni Tanga Jiji, kwa lazima Tanga Jiji zote zifanane. Na actually kwa sababu tuna halmashauri 11, utakuwa unachagua hapa halmashauri. Ukikosea kuchagua halmashauri, basi kwenye template hii utakuta shule yako imeingia kwenye halmashauri nyingine wakati wa kuchakatwa. Lakini sasa kata, wewe utatuandikia automatic kata ni kata gani, na jina la shule pia utatuandikia hiyo shule inaitwaje. Na ikitokea kwamba huone option ya kuchagua hapa sehemu ya halmashauri, usije ukaandika unavyojisikia. Kama umeamua kuandika Tanga Jiji hivi inavyoandikwa Tanga Jiji, basi shule zako zote zisome neno hilo hilo moja Tanga Jiji. Usimess up, itasajiliwa halmashauri nyingine ambayo haipo. Kwa mfano ukiandika Tanga, nyingine imeandikwa Tanga Jiji, nyingine imeandikwa Tanga CC, basi hiyo Tanga Jiji ni halmashauri tofauti. Tanga CC itasomeka kwenye mfumo kama halmashauri tofauti, na Tanga mji itasomeka kama halmashauri nyingine. Kwa hiyo utakuwa umeweka halmashauri tatu ndani ya halmashauri moja. Ni sehemu ya kuwa makini tu, utaandika kulingana na halmashauri yako. Kama ni Lushoto DC au umeandika tu Lushoto Andika tu Lushoto. Lakini kama ni Korogwe vijijini utaona uandikeje. Korogwe mjini utaona uandikeje. Pale kuna Korogwe TC, kuna Korogwe DC. Handeni DC, Handeni TC. Kwa hiyo zingatia hivyo kwa kila shule. Usije ukaandika tu Handeni wakati kuna Handeni DC, kuna Handeni TC. Ni muhimu sana. Jina la shule andika jina lake tu la kwanza. Kama ni Azimio andika Azimio, kama ni Bombo andika Bombo. Lakini umiliki hapa utakuwa unachagua hapa, itakuwa ni serikali au binafsi, serikali au binafsi. Cha kufanya kingine cha muhimu ni sasa namba za watahiniwa. Inaanza na P labda S, namba ya shule, sijui namba ya mkoa, wilaya na shule na namba ya mwanafunzi pale. Inaonekana katika format hii unaoiona hapa, isiwe tofauti. And then utaandika majina yake hapa matatu, aidha mawili, anyway. Lakini jinsia sasa lazima uandike jinsia kwa kuzingatia namba. Usiandike K, usiandike M, hawatasomwa kabisa. Usiandike F, usiandike M, hawatasomwa. Actually pia nitakuwa nimeweka ni sehemu ya kuchagua. Kwa hiyo jinsia ni moja au mbili, moja kwa wavulana na mbili kwa wasichana. And then sehemu hizi zenye rangi ya njano, haya maeneo sija protect, lakini ni maeneo yenye formulas. Haya maeneo yatakuonesha hilo somo wamefanya wangapi, umeingiza wangapi. Mfano nikifuta hapa 89 itapungua itakuwa 88. Nikifuta huyu, unaona? Nikifuta na huyu, kwa hiyo inazidi kupungua automatic. Kwa hiyo huku utajaza sasa, kama ni hisabati unazungumzia shule ya Azimio, basi jaza hisabati kwa shule hiyo ya Azimio, isizidi maksi 50, iwe ni 0 kwenda hadi 50. Fanya hivyo kwa masomo yote, na kwa kufanya hivyo utakuwa umemaliza shule yako moja, unaingia shule ya pili, shule ya tatu. So unaweza ukajaza somo moja kama limeshasahihishwa, ukasave template yako, ukafungua shule nyingine kwa somo hilo, ukija unarudia, hakikisha tu masomo yote yamekamilika, na kwa kufanya hivyo itakuwa umetusaidia sana. Usibadilishe format, usibadili chochote isipokuwa shughulika tu na maeneo muhimu. Asante sana. Lakini pia kwa mawasiliano, kwa wale ambao watapokea template hii, na kama kutakuwa kuna shida, namba yangu ni hii hapa, IT 0655, kuna 402 na 558. Ukinipigia hizi namba nitapatikana na nitakupa usaidizi wa karibu sana. Asante sana.